Choo ni stamili. Mwenzangu wesu kafanya vibiliti.
Huyu naye anauza nini? Vibiriti. Yaani kwa biashara nyingi jamani.
Nunua vya 500 mwenyewe. Shilingi ngapi?
10 500. Mimi vibiriti situmii.
Nunuza kile.
Mimi sasa situmii vibiriti mimi na
Usinunulie mimi. Jelo.
wewe unatumia kwenye gesi.
Riziki kupeana, usio ndugu yangu. Shemeji kama hivyo kauza kibiriti. Ndio riziki kupeana, nipege meko. Usije kailisha kupela yako.
Una chenchi 10,000.
Huwezi kukosa toka asubuhi katoka nyumbani.
Biashara jamani huku. Kwa hivyo ndo 10. Mpaka vidogo.
Ilikuwa 10 hivi. Huku biashara nyingi. So unakaa nyumba hamna hata biashara toka asubuhi unasikia paka tu analia na kunguru.
Kwa kweli.
Huku biashara za kumwaga.
Mwenzangu.
Hapo atakuja na mafriji mabovu, TV mbovu, chumvi, muza chumvi, muza mifagio.
Wananunua na wakumbuka. Ala.
Wewe kutwa unasikiza biashara tupu. Kwale kwa raha zetu.
Haya,
Yaani huku biashara mwendo wa biashara tu. Hivi kwa alisia wa magodoro bibi akazimia.
dukani wanauza shilingi ngapi? Nani alichoma?
Tumepewa msaada si hapa boss kaja. Jamani, na nunueni magodoro, bibi kana magodoro jipya. He, mjukuu asichukue kibiriti. Bibi yuko nje kwamba akalifanya chwa lile godoro jipya gea.
Kweli.
Sinasikia paka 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 paka, tuangalie moshi ule mzito unanuka.
Moshi.
Je, godoro nafungua.
Linanuka, inatoa harufu ya kungu.
Bibi kwanza hajaangalia uhai, kaangalia godoro. Tukasikia kauli ya bibi, jamani godoro langu kindu kazimia.
Kazimia.
Baba shinga. Hizo nyeusi shinga. Hizo nichague mwanangu.
Mbona unaogopa? Si usogee huko.
Sogea baba upate riziki yako jioni.
Wafanya biashara wa KIJIWENONGWA.
Woga utakiwi hapa, ndo biashara kama zote. Hii ngapi baba?
Sema mnunulie mwanao ima we.
Kubwa hii. Ndo hizi ndo kubwa eh? Ah, ni pesa 65 babangu. Hawa ndo waume wenyewe wavumilivu kwenye maisha.
Wafanya biashara.
Unamtafuta mwanamume kutwa yuko ndani kama utumbo, hawataki kazi, wataka tu waonge. Baba huyu mwenyewe anajitafuta riziki yake kwa roho moja.
Umeona?
Hawa ndo wakuishi nao, sio tafuta mwanamume ili mradi tu.
Yaani KIJIWENONGWA kwanza kila baada ya dakika 5 mfanya biashara anapita.
Huku wanaume wetu wanapenda biashara.
Kila baada ya dakika 5 wanaume zenu wajasiriamali.
Ndio maana mimi mwenzako, yani huku biashara kama za kwenda hii 35 hii. Sofia nenda pale juu yake kibao kampe mjomba. Mahindi shilingi ngapi?
Mtihani.
258 na dau na 200.
Basi ngoja niangalie.
Lete mahindi, lete riziki, lete riziki hapa, mwendo wa riziki tu biashara. Wewe mambo haya upanga utayaona.
KIJIWENONGWA biashara aisee.
Kaja ya moto original area.
Thubutu.
Shilingi ngapi? 200? Bora jamani tupambane, maisha magumu.
Jamani. Shika sasa.
Bimba. Vipi? Hivyo anavaa. Mama, muhindi. Akupe. Mpe achague. Huyo mpe mlaini.
Yaani KIJIWENONGWA kila baada ya dakika 5 biashara.
Akitoka anakuja mwingine sasa hivi.
Saizi muuza mahindi. Kwa hiyo mnaweza mkikaa hapa hela yenu yote inaishi hapa hapa.
Shika watoto nywele nywele nana.